Bamba imegonga saa 7 kamili. Karibu kwenye taarifa zetu. Sehemu ya kwanza ya karatasi za kura imewasili nchini mapema leo na kupokelewa na maafisa wakuu wa IEBC ambao wanasema kwamba shughuli ya uchapishaji wa karatasi za kura inaendelea ipasavyo na kwamba kesi zinazosikizwa mahakamani kuhusu kusimamishwa kwa shughuli hiyo katika baadhi ya kaunti hazitatatiza shughuli hiyo nzima.
Na katika shehena iliyofika katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, karatasi za kura za viti vya useneta katika kaunti ya Kitui Kusini, Kitui ya Kati, Mwingi Kaskazini na Kitui Mashariki.
Karatasi za kura zinazohusisha kaunti ya Nairobi na vilevile maeneo bunge ya Dagoretti Kaskazini na Kusini pia zimewasili.
Na karatasi zingine zilizowasili mapema leo ni za eneo la Wajir Mashariki na Magharibi.
Aidha, karatasi za kuelekea Embu, Runyenjes pamoja na Mbeere, Trans Nzoia, Endebess, Cherangani na Kiminini pia zilikuwepo katika sehemu hiyo ya shehena ya kwanza.
Na maeneo mengine ni Kwale, Lungalunga na Balabala.
Tume hiyo inasema kwamba imetumia euro milioni 24 ili kuchapisha karatasi hizo nchini Ugiriki.
There are no ballot papers which will come in the country from another place, as alleged by some political leaders. The exercise is transparent. As a commission, we have had stakeholder engagement, and we have arranged visitation of political leaders who may wish to travel, especially the presidential candidates. We have arranged visitation for them between the 15th and 20th of this month to go to Greece and witness the printing of the presidential ballot papers.
If there are going to be any alteration, then it is expected that the ballot will have to be printed again, even though that's not our expectation. But if it happens, then it means that we are going to incur additional costs for the purpose of that. I think you know that we are running out of time. Right away, we cannot talk about not printing ballot papers. We don't want to create any doubts. I think Kenyans must be sure that going ahead, we are going to have election.